Naam. Nakuja na masomo mengine. Basi ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Anapatikana kwa namba zake za simu ambazo ni 0745382890 au pia utaziona hapo chini. Pia unaweza ukazipata kwa WhatsApp namba hizo. Basi leo moja kwa moja ninaweza kuungana na nyie na kuweza kukutanisha katika masomo yetu na katika mwendelezo wetu tunaoleta mbele zetu za kila siku. Mbele yetu utaona kuna mshumaa wa rangi ya tofauti, na pia utaona hapo kuna mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni yana matumizi mengi katika ulimwengu wa tiba. Mafuta ya mzeituni yanatibu maradhi mbalimbali. Na mti wa mzeituni ni mti mtukufu sana, ni mti wa Adeni, ni mti wa bustani, ni mti wenye mambo makubwa sana katika elimu mbalimbali. Leo nitauzungumzia zaidi kwa elimu nitakayopatia. Mti wa mzeituni, ndugu yangu au jamaa yangu, ukiupanda katika eneo lako, nyumbani kwako, mbele ya nyumba, basi hakuna mchawi wala mwanga wala mpanda juu wala nyoka ya kichawi wala jini kuingia katika eneo lako unapokaa wewe. Kinachotakiwa wewe upande, lakini kama wewe mkono wako ni mbaya, ina maana unadhuru au unafanya maasi, basi mti huo au mbegu yake haiwezi ikaota kabisa. Hilo uelewe vizuri. Maajabu yake, majani yake ni makubwa, yana mambo mazuri sana. Mti huo unakuwa kama na miiba miiba, lakini majani yake yanatumika pia kwa ajili ya kuondosha uchawi, kuua uchawi, kusafishia nyumba yako, kusafishia kazini kwako au ofisini kwako. Namna gani ya kuyatumia? Kwa wale pia ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, wale wanaolia vidonda vya tumbo au kutopenda kula dagaa au kupenda kubagua vyakula, kutapika, basi tumia majani ya mkunazi, kidogo unga wake tumia kidogo asubuhi, mchana, jioni, hata siku 7. Basi utakula dagaa, utakula vitu vyako vizuri bila shida yoyote, au ni mkunanzi. Pia mkunazi huo una matumizi mengi, nimeuzungumzia mkunanzi. Pia mkunanzi unaweza ukautumia kupanda. Mkunanzi unaweza ukautumia kupanda, pia unaweza ukauchanganya pamoja na mzaituni, ukatumia kufukuza uchawi, vifungo katika mwili. Namna gani unaweza ukatumia mafuta ya mzaituni? Yanaondosha nini? Yanasaidia nini? Mafuta ya mzaituni kurekebisha mwili kuwa safi, kusafisha nyota, kupandisha nyota, kurekebisha mapenzi au kuwa na maelewano mazuri baina mke na mume, kufungua vifungo vya miezi ya mwanamke au mwanaume, ipatikane ndoa, utulivu. Pia inatengeneza tiba ya kuondosha uchawi au mafuta, yana mambo makubwa. Pia kwa nguvu za kiume, chemsha kidogo kwenye maji ya moto, tumia kunywa mchana, asubuhi, jioni. Pia unaweza ukayatumia kupaka dhakari yako pia. Kwa uwezo huo mambo yako yatakwenda vizuri. Pia mshumaa mweupe au mshumaa wa njano wa namna hii, unaweza ukachukua mafuta yako ya mzeituni ukawa unachoma juu, unaongea maneno yako unavyotaka. Pia unaweza ukachukua mafuta yako ya mzeituni ukachoma kwenye mkaa wa moto ukajivusha, basi uondosha uchafu. Pia nikupe siri kubwa sana, mimi huwa sifichi. Mafuta ya mzeituni ukichukua na intarigora, ukachukua na kasela, ukachukua na mkubishingero, ukachukua na chababila ukachanganya pamoja, jipakee hata wiki moja, toka uende nje, utaona utakavyokuwa umefurahiwa na watu kwa uwezo wa mafuta haya. Hao ni maajabu makubwa sana nimekufundisha. Changanya pia kuoga, kujisafisha, halafu uone majibu yake ni maajabu. Jaribu kuchukua mafuta mzeituni, choma wakati wa usiku kwenye mshumaa wako, omba maombi yako unavyotaka yatafunguka, au kwenye kazi yako kuita wateja na masuala yako yataenda vizuri. Hiyo ni elimu kubwa nimekufundisheni na nimekupa siri kubwa sana. Mishumaa ina kazi nyingi, ina tiba nyingi, inatibu maradhi. Na unavyofanya swala hili unavuta fikira. Fikira yako unaipeleka kule, umepanda juu, unaongeza mamlaka, unapanda juu, unaenda biashara yako, unaona wateja. Basi jaribu kutumia njia hii na utaona mafanikio mazuri. Au pia unaweza ukayachukua ukatafuta vile chakula kama sikukuu zimefanyika sehemu, vile mavyakula yamebakia, mfano mchele, ugali, nyama, twanga, changanya, choma kwenye kazi yako afu ulete majibu, au takataka za sokoni. Choma ulete majibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyonijalia elimu yangu, basi ina faida. Shukrani.